Jiji la Mwanza ni la pili kwa idadi kubwa ya watoto wa mitaani. Kwa pamoja na mambo mengine tutakayofanya kupitia operesheni hii, tuwe na operesheni maalum ya namna nzuri tutakapoondoa, kwanza tutakapozuia watoto wengine kuingia mitaani kwa kutoa elimu, kwa kushirikisha mifumo, na hawa ambao wapo. Na wa kwanza ambao nadhani kwa kupitia operesheni hii tukifanya vizuri ni wale watoto wa shule. Wanafunzi wa watoto wengi tunaoona mitaani sio watoto wa mitaani, ni watoto wa shule. Itengenezwe takwimu halisi, tuwatambue kwa kushirikiana na wenzetu wa halmashauri na elimu. Watoto wote, serikali imetoa elimu bila malipo, na bado kuna watoto wanakuja kuomba mtaani mchana afande, jioni wanarudi. Mimi naomba tuanze kuwarudisha hawa wote shuleni, na hutaona takwimu ya watoto wa mitaani ikiwa kubwa. Wale kweli ambao ni watoto wa mitaani tutashughulika nao kwa mfumo wa ustawi wa jamii, kwa mfumo wetu, na hao tutaweza kujua tunawatoaje. Hicho ni kipaumbele cha kwanza mimi ningependa tujiwekee kupitia kikao hiki, kwamba tuna changamoto ya watoto wa mitaani. Tufanye mikakati miwili: elimu ya kuzuia, lakini kuwaondoa wale walioko mashuleni waende shule kwa kushirikisha wakuu wa shule, waratibu elimu kata, ili hawa wa shuleni tu waende shule kwanza.
Sisi kama wadau wa watoto tunasema sheria ya mtoto ya 2009 inapinga. Huo ni ukatili dhidi ya huyo mtoto. Mtoto anatakiwa katika maeneo yake sahihi, kama ni wa shule au ipo shule. Kwa kama ni mzazi au mlezi ambaye anaonekana mtaani na mtoto, hatakiwi kufanya hivyo. Na endapo ataonekana hivyo, basi hatashindwa kumuelimisha na pia kumchukulia sheria kwamba anatakiwa amwache mtoto maeneo salama ili aendelee kupewa huduma zinazomstahili.
Polisi kata actually tunadili na jamii, wakati mwingine sisi ni kama ustawi wa jamii. Sasa najua wengi wetu ni wageni, wametoka ofisi mbalimbali, wengine wahasibu muda wote utumishi wao, wengine mastokipa, wengine sijui wapi. Sasa wakati mwingine tunaenda pale inabidi tutumie EQ, wanabaki tunaongea mstari mmoja ukatili. Kwa sababu gani? Namna moja ama nyingine tulikuwa tunakosa semina kama hizi au mafunzo kama hivi. Kwa hiyo niwashukuru mashirika Kivulini, Lele kama sikusei na mengineyo. Kwa kweli sisi tuko tayari kutoa ushirikiano zaidi ya 100% kwa sababu tunahitaji uwezo zaidi ya hapa tulipo.